Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tanzania TMDA wamebaini na kukamata dawa na vifaa tiba vyenye jumla ya thamani ya zaidi ya shilingi milioni 21. Hizi hapa ni ripoti zaidi kuhusu dawa hizo na kile ambacho TMDA wamekibainisha.
TMDA katika majukumu yake ya msingi katika mwaka uliopita wa fedha mwaka 2023/24 iliweza kubaini na kukamata dawa na bidhaa mbalimbali ambazo zilionekana kwamba zipo katika maeneo ambayo haziruhusiwi. Dawa hizi na vifaa tiba hivi zina thamani ya milioni 21,715,150 fedha za Kitanzania. TMDA ilifanya uhakiki wa dawa hizi kuona kwamba zinafaa kwa matumizi na badala ya kuziteketeza ikaona kwamba kuna umuhimu wa kuzigawa katika wilaya ya Rufiji. Na katika ugawaji huo tuliangalia kwamba maeneo yenye uhitaji yako mengi, lakini tukaona kwamba wilaya ya Rufiji kama mnavyofahamu ilipata changamoto ya athari za mafuriko kutokana na mvua kubwa, lakini pia kuna vituo vipya vya afya vinajengwa, zahanati kama alivyosema hapa mganga mkuu wa wilaya kwamba kuna zahanati mbili zimejengwa, kwa hiyo zina uhitaji wa dawa na vifaa tiba. Kwa kulibaini tukaona kwamba kuna haja kuja kusaidia na kuleta hizi bidhaa huku kwa ajili ya matumizi.
Sisi kama wilaya tuna nao jukumu la kuhudumia au kutoa huduma za tiba. Kwa hivyo dawa hizi ambazo zimetolewa siku ya leo na TMDA tunadhani kwamba zitakwenda kuwa ni dawa muhimu kwa watu wetu. Hivyo tuahidi tu kwa niaba ya uongozi wa wilaya kwamba sisi tutaendelea kushirikiana na TMDA, lakini pia tuahidi kwamba dawa hizi zitakwenda kutumika vilivyo, kwamba utaratibu utakuwepo, utaratibu tu mzuri wa kuonyesha dawa hizi kwa zahanati zetu ili wananchi wetu waweze kupata matibabu bila kusimama.
Kimsingi tuna uhitaji wa hizi bidhaa kwenye fasiliti zetu, ukizingatia kwa mwaka huu mpya 2024/25 tuna fasiliti mbili tunaenda kuzifungua ambazo kimsingi zitahitaji sana hizi bidhaa za afya kwa ajili ya kwenda kuanzisha zile huduma. Kwa hiyo dawa hizi kutoka TMDA zimekuja muda mwafaka ambapo kimsingi zitatusaidia kwenda kuanzisha huduma kwenye zile zahanati mpya ambazo tunazoenda kuzizindua kwenye mwaka huu wa fedha 2024 2025.